Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo ni Kariakoo Derby. Nipo na Kashogi na wanakuambia kwamba ili Ramadhani yako iendelee kuwa bora zaidi unatakiwa upate iftari nzuri kabisa kutoka hapa kwa Kashogi. Ziko futari za aina nyingi, ni wewe tu kuchagua nini ambacho unakitaka. Sisi tumeshapata iftar, mfungo wetu umekwenda swafi kabisa, na niko na Kashogi mwenyewe hapa, tutakwenda kuzungumza naye aniambie namna ambavyo vyakula hivi radha watu wanaenjoy vipi, lakini pia kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo ambao ni vigogo wawili wanakutana, vigogo wa Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Bwana Kashogi, vipi kaka?
Salama wasalmini, tuko katika mfungo wa Ramadhan.
Ndio.
Ramadhan Karim kwa wote wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla duniani, na ninawatakia mfungo mwema Waislamu wote na Wakristo kuelekea kwa Kwaresma ijayo.
Ramadhani.
Nadhani ni siku za karibuni tu nao Umeona sasa?
Kesho tu, kesho.
Ehe.
Kwa hiyo tunaruhusiwa kufuturu wote hapa.
Mnaruhusiwa wote kufuturu hapa, na ofa yangu kuelekea mechi ya dabi, Kariakoo Derby, kuna futari aina 22.
Hapo. 22.
22 kwa 5,000 tu.
Yes.
Yaani ukifika hapa unasema nataka futari aina 22, unawekewa kwenye sahani kwa 5,000 tu.
5,000.
Gwala ambao ili gwala linakuja kujilipa hiyo tarehe 8, ili gwala linaitwa gwala.
Tarehe.
Tunalipa alafu tutawapa na bonus zingine mbili au moja. Mjiandae wapinzani.
Bwana, tano zitarudi kweli kwa Young Africans?
Kutokana na mwezi mtukufu sisi Waislamu tunavyoamini, sijui wenzangu, tunaambiwa inna ma'al usri yusra. Ehe, usri yusra maana yake yani tunatakiwa tuwe na subra sisi. Mvumilivu hula mbivu, ndio maana yake. Sisi Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu.
Kula mbivu.
Tumevumilia sana, wametuliza sana, hatimaye ngoja kwanza niweke chini.
Mmeumia sana. Hebu bwana.
Yaani nikwambie hiyo tarehe 8 hiyo.
Ndio.
Hiyo tarehe 8 kwanza uchawi hauoni ndani mwezi mtukufu.
Ndio.
Muda wenyewe saa 1 siku inakuwa imebadilika. Walikuwa wanasema 8 8 siku 18 8, sasa hiyo itakuwa tarehe 9 Kiislamu. Itakuwa tarehe 9, siku inakuwa imeshageuka.
9.
Siku inageuka kuanzia saa 12 ile baada ya kufuturu tu inageuka.
Sio saa 6.
Sisi tunavyojua inageuka baada ya mfungo ile somo kukatika, ndio siku inabadilika.
Imebadilika.
Na ndio siku itakayobadilika. Sisi tunaita tarehe 9.
Tarehe 9. Sio tarehe 8 tena.
Sio tarehe 8. Kama walitegemea tarehe 8 na mganga wale waliambia tarehe 8 wamenoa.
Kwa hiyo majini yote yamefungiwa, sio Wakristo, sio Waislamu.
Yamefungiwa. Sio Wakristo, sio Waislamu. Sasa sijui hao watayatoa wapi.
Bwana wamejipanga hii mechi bwana, anasema kwamba kama ilivyo tarehe 8, 28, hizo tarehe bwana hamjawahi kuchomoka.
Mwezi wa Ramadhani hajawahi kuchomoka Yanga. Mwezi mtukufu, huu mwezi wa Waislamu, mwezi wa mfungo, mwezi wa toba, mwezi ambao Mungu husikiliza dua za waja wake wanyonge. Wanyonge ndio sisi.
Kashogi, mmeteseka sana. Mara 4 mfululizo si mchezo.
Sana. Wametuumiza sana.
Mnaendaje endaje sasa hii kama mashabiki?
Tumejiandaa. Tumejiandaa. Kuna usemi unasema mgaga anaupwa hali wali mkavu, ndio siku yenyewe hiyo.
Hali kama nachelewa.
Ishafika hiyo. Wakuchi kuna kucha mara hiyo tarehe 8. Si umeona leo Jumanne?
Leo Jumanne.
Si unaona inavyokimbia?
Ishageuka siku yenyewe.
Shageuka tayari Jumatano tayari sasa hivi. Si umepiga iftari hapa?
Nimepiga
Mkodombo wa iftari umepiga.
22 hiyo.
Unaambiwaje? Vuka barabara upande wa pili tu ndio kwa Kashogi. Vuka barabara upande wa pili, mboga 9 ya 10 rosti maini.
Upande wa pili tu. Na vitu.
Jasho litawatoka.
Kashogi una hatari.
Jasho litawatoka.
Hauna mpinzani bwana.
Jasho litawatoka.
Bwana, tukirudi kwenye mechi, hapa una Mukwala, hapa una Ateba. Kazi ambayo amefanya Mukwala kwenye mechi chache ambazo amepata nafasi, bila shaka utakuwa umeiona vizuri bwana.
Kusema ukweli Mukwala ana uchezaji wake unanivutia, lakini nakwambia ukweli kabisa. Huyu Lionel, usifikiri mtu kuitwa Lionel. Lionel unajua jina la nani? Mchezaji bora wa dunia.
Messi huyo.
Messi. Lionel, sijui huyu mzazi wake alifikiria nini. Nakwambia huyu Ateba huyu ana uwezo wa kupigiwa mpira akasubiri dakika 10 nzima au dakika 6 wenzake wasogee, yeye yuko nao tu, anakaa na mali. Ujue Ateba anakaa na mali, anasubiri wenzake wanafanya mashambulizi. Lionel Christian Ateba.
Cristiani tena.
Ah, bwana Kashogi, hebu tufafanulie.
Hatari bwana. Hatari bwana.
Lionel Christian vipi?
Ateba ndio hivyo.
Hilo jipya hilo.
Ndio hivyo, elewa tu.
Lakini upande wa pili kuna muuaji anayetabasamu.
Unaona alivyo juu, unaona yule alivyo mrefu kama Cristiano. Umeelewa? Anavokaa na mali kama Lionel.
Kama Lionel.
Umeelewa? Anavofunga ndio Ateba mwenyewe sasa.
Ndio Ateba mwenyewe. Lakini kule kuna Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayetabasamu, amekuja kwa kasi sana.
Dube sijamkataa, Dube mchezaji mzuri sana, lakini unajua Dube bado hawajajua jinsi ya kumchezesha. Ndio maana unaona afungi, kufunga kwake kwa nadra, anazifunga timu ndogo. Yaani inaonekana kabisa hawezi kung'aa kwenye mechi kubwa. Angalia watu wenye kung'aa mechi kubwa tarehe 8.
Bwana.
Utakuja utanipa jibu hapa tarehe 8, tarehe 9 tuonane hapa. Kutakuwa kuna sadaka kwa ajili ya wanasimba.
Ngoja kwanza. Hiyo ikiwa matokeo vile ambavyo umetaka wewe.
Matokeo ndio yatakavyokuwa.
Mbona jiamini sana Kashogi?
Wewe jua nimeshaandaa bahasha.
Basha uyadaa.
Nimeandaa bahasha kwa ajili ya wanasimba.
Wana Simba.
Nimeandaa bahasha na futari kwa ajili ya wanasimba. Tarehe 9 tukutane Kashogi Juice Bar, mje mnufaike, mje mfaidike, mpate hela za sikukuu mapema. 10 za kwanza tu mnapewa hela za sikukuu, utapata wapi?
Mambo.
GSM mwenyewe hawezi kutoa hivyo.
Acha utani bwana.
Hela za sikukuu mje mchukue.
Na waandishi je?
Waandishi juu yangu nyie. Kwanza mavazi yenu, nataka mchague duka gani mnataka mfanye shopping waandishi.
Mbona kama umesahau? Ndio.
Duka gani mnataka mfanye shopping? Waandishi wa Tanzania nzima wa online TV, nataka mje mnione. Mseme, kila mtu aseme bana mimi nataka duka fulani, mtafanya shopping.
Bwana unarekodiwa hapa Kashogi.
Mimi nimeshakwambia tarehe 9 tuonane. Simu zenu zisipungue, namba yangu 0786123123. Pigeni simu msiogope.
Tajiri hana baya jamani, akisema amesema.
Msiogope, msiogope.
Lakini Kashogi, namna ambavyo umeangalia safu ya ushambuliaji ya Young Africans, lakini pia namna ambavyo wamefunga mara 4 mfululizo, huoni kwamba ni mechi ambayo inaenda kuwapa morali zaidi wachezaji wa Yanga?
Ukiangalia, ukitaka kujua kama Yanga na kiwango cha kumfunga Simba msimu huu au hana, chukua mechi kubwa za Yanga. Mechi gani kubwa za Yanga ambazo kacheza? Mechi kubwa ya Yanga ya kwanza aliyocheza, alicheza na Azam, alifungwa.
Sahihi.
Kwanza alicheza na Singida Black Stars, pamoja kuwa ni wapwa.
Wapwa.
Umeelewa? Sijui ndugu, sijui mabinamu wanajuana wenyewe. Mechi ilikuwa ngumu, ameshinda goli moja la bahati. Sawa bwana, ametoka ameenda kucheza na Azam kafa. Katoka akacheza na Tabora kafa. Tabora sio mkubwa, Tabora mdogo kabisa, underdog kabisa. Ukiangalia mechi kubwa, akacheza mechi za klabu bingwa. Yanga hajamfunga mpinzani wake mkubwa hapa ambaye alitakiwa kuqualify, goli hajafunga, goli moja hajafunga. Hata unasemaje atamfunga Simba? Atamfungaje Simba? Ujue ukubwa wa Yanga ungeonekana angeifunga timu ya klabu bingwa akaqualify kwenda robo finali, angeonekana mkubwa. Yanga ni mdogo, tumemshusha. Nyota zile tunavua wa shusha vyeo.
Mmemshusha. Lakini mnajiona wapi huko mlipo sasa hivi?
Tuko mbali. Tuko mbali. Ukiangalia rekodi yetu kubwa safari hii kwenye kombe la shirikisho tumefunga Waarabu, tumewafunga bila huruma. Tumefunga Waarabu kule kwao, tumewafunga huku wakafanya fujo, hapa si walipigana, wakaenda kwao tukawapoza, tukawafunga pia. Mwarabu mwingine kule kwao akaotea, akaja hapa akafa. Sawa? Kwa hiyo tunaletewa Mwarabu mwingine Almasri atakufa hapa na kwao atakufa. Tukimalizana na huyo ataletwa Zamalek atakufa hapa na kwao. Alafu tunamtaka mwingine finali, walete Mwarabu, walete kabila lolote, walete lolote.
Lolote. Yaani nyinyi mko tayari liwalo na liwe.
Lolote, liwalo na liwe.
Bwana, mle ndani kwa Yanga bwana, mnakwenda kukutana na wachezaji wenu ambao walikuwa wanaitumikia Simba.
Kabisa.
Ndani kuna Chama mle, bwana kuna Mkude mle.
Sawa.
Unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani Kashogi, ukipiga mahesabu ya haraka haraka?
Ninachoonea huruma mchezaji kama Chama, mchezaji mzuri, ameenda kuharibu career yake.
Kivipi?
Karibu career yake. Mchezaji kama Chama sio kukaa benchi. Wale wanamfanyia makusudi na kielele chake kutaka kwenda Yanga. Kakaa benchi. Akiwekwa anafanya makubwa, lakini wanafikiria sasa tutamwekaje huyu wakati sisi huyu tulikuwa tumtaki, tumemleta tu vizabizabina tumtoe kule kwa wenzetu basi kuwakomesha hawa.
Wakomesha nyie.
Wanashindwa. Wameenda kujaribia career yake. Ukiona Chama, nani anamuongelea Chama sasa hivi? Nani anamuongelea? Juzi kawekwa kafunga magoli, lakini hamna anayemuongelea. Ni nyinyi waandishi bado mnaendelea kumkuza endeleeni hivyo hivyo, sio vizuri. Ujue yule alifiwa na mke wake, unajua tuendelee kumpoza tu, tumtafutie mke Mtanzania naye aoe. Wao watatuzidi kuoa Tanzania.
Waje wawe mashemeji zetu, tutakubali.
Kama Azizi kwa Hamisa.
Tutafanyaje sasa?
Na amesema wao kumuoa Hamisa ndio ishaisha ile.
Ndio ishaisha, wote waoe waje, tutawapa wake wengine. Kwani wewe huna wengine huko?
Mimi
Tuwape. Tuambie bwana.
Anamtoa wapi ndugu yangu?
Basi nikutafutie mchezaji mmoja tuwaite, tunawajua sisi.
Wa timu gani sasa?
Au tumwambie Abdul Mshindo Mkenge akutafutie, kwa sababu anajuana nao wachezaji wa Yanga. Anaweza kuconnect.
Hapana. Bwana Kashogi, ndani ya kikosi chenu mna Elie Mpanzu pale, mchezaji ambaye ameanza kuwaka kweli kweli.
Anaitwa Volcano, umesikia?
Volcano.
Ameitwa Volcano.
Kwamba sana.
Volcano unajua maana yake? Volcano inavyo erupt inaleta madhara makubwa sana. Kasi yake unaambiwa. Kasi yake Usain Bolt anasubiri. Kasi ya Elie Mpanzu sijui nani atawekwa namba 2 sasa. Kwa sababu namba 2 wote wafupi nao wametoka Morogoro. Wote wafupi. Sasa wajipange. Wajipange, wataweza kuhimili ile volcano. Volcano inapo erupt hakuna hata gari inayokimbia.
Kuna watu walianza kumfananisha bwana, wanaanza kumshindanisha kwamba Israel Mwenda na Shomari Kapombe, kwamba Israel ni bora kuliko Shomari. Ya kweli haya?
Angekuwa bora angebaki Simba, angeongezewa mkataba na hela juu. Simba hatukai na magarasa.
Bwana wewe.
Hatukai magarasa.
Magarasa.
Magarasa tunawatupia jirani zetu. Wakae nao siku mbili tatu utasikia mchezaji mwenyewe miayusho, si unaona tuliacha Okra akachukua, mara kazingua. Si nani Baleke kazingua.
Baleke.
Chama hivyo wanataka muache. Chama mwenyewe ameanza kuomba kurudi.
Kashogi, za ndani hizo.
Za ndani hizo. Za ndani hizo.
Hizo za ndani. Chama huyu huyu.
Huyu huyu.
Mwamba wa Lusaka.
Huyu huyu labda tumpe jina la Chama cha Mapinduzi kwa sababu sisi wenyewe tunampenda, tumuite tuendelee naye. Sasa tutafanyaje?
Aitwa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Yaani aitwa CCM kiufupi.
Yaani maana yake hata kuondoka Tanzania tuko naye sisi huyu. Sisi wetu tunampenda, sio kama hatumpendi. Tunampenda na tunataka aendelee kuwepo.
Amini Kamara sasa hivi anaongoza kwa clean sheet. Mnakwenda kukutana naye Diarra pia. Unadhani Diarra atakubali kuruhusu tena goli mbele ya Simba?
Nadhani Kamara ndio golikipa bora Afrika kwa sasa. Kamara ndio golikipa bora Afrika kwa sasa.
Bora.
Tafuta magolikipa wote Afrika, golikipa ambaye kafungwa magoli machache, golikipa ambaye kafungwa mechi chache ni Kamara.
Ndio.
Afrika nzima, tafuta ligi yoyote, Kamara.
Wameanza kusema eti wao walikuwa hawana hata mpango na clean sheet.
Maneno ya mkosaji bwana. Maneno ya mkosaji.
Ya mkosaji.
Tafuta taarabu, kuna nyimbo moja, maneno ya mkosaji, maneno ya mkosaji, ndio utajua.
We ya mkosaji.
Umeona?
Ndio. Kama ni maneno tu hayo, wakishaishiwa.
Maneno tu hayo. Wasubiri waongee kingine hiyo tarehe 8.
Tumalizie na hili Kashogi. Mbio za ubingwa msimu huu unaona zikielekea wapi?
Sasa unauliza jibu tena. Tarehe 8, tarehe 8.
Agosti 4 mjue.
Nisikilize basi. Tarehe 8. Tarehe 8 tunavyomalizana naye ndio ya salam. Tukishamalizana naye tarehe 8, sijui sasa ataanza kufanyaje, sijui ataanza kutafuta nini tena.
Alafu mna kiporo na Dodoma Jiji.
Timu ya kawaida.
Sio tarehe 8 hiyo.
Yaani ngoja mimi nikwambie, angalia Simba inavyocheza na timu yoyote ya Tanzania. Ball possession Simba ataongoza. Simba ataongoza kucheza kwenye nusu ya wapinzani. Shots on target, kuna timu zingine hata hazipigi shots on target golini kwa Simba. Sasa hebu niambie kuna timu gani tena itamfunga Simba? Unaona kuna zile mechi ambazo zinakuwa zimetokea ni makosa madogo madogo ambayo ya kibinadamu yanatokea. Lakini nina uhakika kabisa we learn through mistakes, tunajifunza kutokana na makosa, na haya makosa tumeshajifunza sana. Sasa hivi tumesema mwisho. Tumesema mwisho, imetosha.
Imetosha.
Mambo ya kujifunga bahati mbaya, sijui mambo ya nini, yote yameisha.
Unasema hii mechi ya tarehe 8 ni vita ya Fadlu na Fadlu mwenyewe.
Kabisa.
Ikitokea amepoteza
Hawezi kupoteza kabisa kabisa.
hilo mmejihakikishia.
Fadlu mwenyewe ana uhakika na mechi hii, anasema hii ni mechi yake, hii ni mechi inayoenda kumpa ubingwa.
Anakutana na kocha ambaye ndo dabi yake ya kwanza hii akiwa Yanga. Atakubali kirahisi?
Atakubali tu. Sasa utafanyaje? Yeye mwenyewe baada nakukumbusha mimi, baada ya mechi uangalie tarehe 9 atakukumbusha vipi kocha alisemaje. Kocha wa Yanga atasema maneno yafuatayo. Atasema maneno, Simba ni klabu kubwa, Simba ni klabu bora, Simba ina wachezaji bora, walijiandaa vyema kuelekea kwenye mchezo huu na hatimaye wameshinda, wametuzidi kimbinu na wamepata point 3.
Yafuatayo. Tutajipanga mchezo ujao.
Tunaelekea kwenye mchezo ujao, Tujipange kwa mchezo ujao, yaliyopita si ndwele, tugangwe yajayo.
Basi.
Utanikumbusha.
Bwana huyu ni Kashogi. Malizia kutukumbusha ile ahadi yako kwa waandishi lakini pia kwa wadau wote ambao wanakutazama.
Waandishi wote wa online TV naomba niwanunulie nguo za sikukuu baada ya tarehe 8. Mnione namba yangu 0786123123. Waandishi wote. Alafu tukutane Kashogi Juice Bar, tupige iftar buffet. Siku hiyo itakuwa siku ya buffet. Hapa waandishi wote nawaomba mfike hapa, mtaondoka na bahasha zenu. Sawa jamani, tarehe 9 hiyo tukutane hapa Kashogi Juice Bar. Limeisha.
Bwana tajiri hana kipengele, kipengele uje nacho wewe mwandishi na kamera yako. Mimi naitwa Betha Mswaga, nikwambie tu kwamba hapa ndiyo suluhisho la Ramadhani yako. Yaani ukishamaliza funga yako, ule muda wa kupata iftar, Kashogi anakuambia kuna ile 22 ile.
Aina 22 iftari, alafu ukimaliza ukitaka daku kuna kitu kinaitwa mkodombwe. Mama.
Usimalize, usimalize, usimalize.
Basi.
Bwana, tukutane hapa hapa Kinondoni. Mimi naitwa Betha Mswaga na hii ni PMTV.